Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende tena kuwakaribisha jioni ya leo katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha afya na raha. Nikualike kidogo tujifunze au tujikumbushe tulichojifunza jana. Jana tulijifunza chakula kwa ajili ya maisha yote. Mlo ulio kamili unajumuishwa na nafaka, matunda pamoja na mboga mboga. Lakini pia tukajifunza jinsi ya ulingano, lazima vitu hivyo viwe na mlingano. Lakini pamoja na hiyo tukajifunza protini, vitamini, madini na nishati pamoja na antioxidant na anti-chemical ambayo hizo tunahitaji tupate mwilini. Hivyo leo tunakuwa na mwendelezo wa somo letu. Somo letu la leo lina kichwa kinasema kuelewa lishe bora. Utaielewaje lishe bora? Anasema huwa tunachochea miili yetu kwa vyakula tunavyochagua kula. Vyakula hivyo vinatakiwa vitoe virutubisho muhimu kwa ajili ya maisha ya afya yenye manufaa. Ili upate mlo kamili, lazima ujue haya makundi matatu ninayoenda kuyataja. Kundi la kwanza ni vyakula vinavyotia nguvu, na kundi la pili vyakula vinavyojenga mwili, lakini la tatu vyakula vinavyolinda mwili. Vyakula hivyo wengi wanashindwa kuvitambua, lakini jioni ya leo fuatilia kwa makini ili uweze kutambua. Na maswali haya nitakayokufundisha ujiulize. Haya ni maswali ya wengi yanayotokana na kujiuliza, ujiulize kabla hujaanza kuandaa chakula. Chakula hiki ninachokiandaa, je, kitaweza kunilinda mwili au kitaweza kunitia nguvu au kitaweza kujenga mwili wangu au kitaharibu mwili wangu? Hayo ni maswali ambayo unatakiwa ujiulize kabla hujaandaa chakula chako ili uweze kujenga afya yako, uweze kuimarisha mwili wako. Mpango wa kubadili afya ni lazima uwe ni mkakati wako. Kuwa na mkakati ya kwamba sasa ninataka kubadilisha afya yangu, niwe na furaha na raha. Vifuatavyo ni virutubisho vilivyokamilika kwa ajili ya mlo kamili. Kwanza tunahitaji tupate carbohydrate kama nilivyoizungumza jana. Hii hupatikana katika sehemu kubwa ya nafaka zisizokobolewa. Nafaka zisizokobolewa zitakupatia carbohydrate ambayo ni kwenye makundi ya kunde, mahindi na kadhalika. Ipo protini. Protini hupatikana kwenye maziwa, mayai na mazao yote yanayotokana na wanyama. Kila seli ndani ya mwili wako inahitaji protini ili iweze kukarabati tishu na kujenga. Lakini si vyanzo tu hivyo nilivyovitaja, bado tuna jamii ya kunde ambayo ndio tunashauri itumike sana, maana ina protini nzuri. Lakini ipo vitamins ambayo ni muhimu sana katika mwili wako. Chakula kinahitajika kwa ajili ya ukuaji wa kawaida na utendaji kazi. Vitamini nyingi hupatikana kwenye matunda na mboga mboga. Ndio maana ninashauri sana, penda sana kula matunda, penda sana kula mboga mboga, zitakusaidia kujenga mwili, kuimarisha vizuri mwili wako ili uwe na afya njema na raha. Lakini yapo mafuta. Mafuta ni vyanzo vya nishati, hupatia chakula ladha, hupatikana kiasili katika mbegu. Mbegu mfano wa ufuta, mawese, karanga na zile jamii zote za mbegu zinazotoa mafuta. Ndio maana tunashauri sana tumia mafuta ya alizeti. Kufanya vitamins zisizoyeyuka mwilini, mafuta ya kawaida pia yani yanatumika kama foili. Yani foili ndani ya mwili wako lazima itakiwe. Wengi wataniambia labda ile foili ya kufungia chapati au ya kuwekea wali. Hapana, mwili unahitaji mafuta ya kiasi kwa ajili ya kukusaidia kwenye jointi zako, kama gari linavyohitaji grisi au oili kwa ajili ya kulainisha vyuma. Ndio maana mwanadamu naye akaambiwa apate foil, yani mafuta. Ndio maana unaweza kunyanyua mkono, kugeuka na kuendelea na maisha mengine. Lakini kuna kitu kinaitwa antioxidant na phytochemical. Hizi hufanya kazi kulinda mwili wako dhidi ya magonjwa na athari za uzee. Nazo hizi hupatikana katika nafaka zisizokobolewa, mboga mboga pamoja na matunda. Lakini zaidi pia tunashauri jamii ya karanga itumike. Usitumie sana, nilishaelekeza jinsi ya kutumia kwa kiwango kidogo. Mlo huu bora ndiyo menyu ya muumbaji wetu aliyotupatia pale Eden. Mungu alitupatia menyu. Fuata ile menyu ya muumbaji ili uweze kuwa na afya njema, ufurahie maisha ambayo ni zawadi aliyokupatia Mungu. Lakini pia tunasisitiza zaidi, tumia nafaka iliyokobolewa. Acha kuvua hilo ganda la hindi alafu uende ukasage. Ndugu, ni hasara. Usizidiwe na panya. Panya ana akili kuliko wote. Anasema mboga mboga na matunda vina rangi mbalimbali na ladha na maumbo tofauti, ambavyo vyote hivi ukila kwa mlingano uliokuwa sahihi, basi utaijenga afya yako. Maana kila kitu kinahitajika kwa kiwango katika miili yetu. Lakini kuna mambo machache, zingatia hayo. Kama uko tayari kubadilika na ulianza pamoja nasi, basi zingatia haya ninayoyasema. Moja, fanya maamuzi kubadilisha afya yako. Afya ni kitu cha thamani. Afya ni mtaji. Tunapoteza pesa nyingi kwa ajili ya afya zetu kwa sababu tunaacha kutumia ile menyu ya Mungu, tunajiongeza wenyewe. Tunaharibu Mungu alivyotuumbia, tunaweka vya kwetu, tunaharibu afya zetu na hatimaye tunajitibu kwa gharama kubwa. Sasa rejea Eden. Fanya uchaguzi sahihi wa kuchagua vyakula bora vinavyojenga afya ya mwili wako pamoja na vinywaji. Usinywe tu kila unachokiona unakula, kila unachokiona unakunywa. Hapana, thamini afya yako. Hakikisha unachokinywa hakiwezi kuzuru afya yako. Wengine tunakunywa pombe kama kinywaji, tunazuru afya zetu. Tunakunywa energy, tunaharibu afya zetu. Utakapotumia energy kwa wingi, hatari ya moyo itakukabili. Lakini pia tathmini chakula unachoenda kukitumia na kinywaji unachoenda kukitumia. Fanya tathmini. Kama unaipenda afya yako, fanya tathmini kwanza ya kile ambacho unataka kukitumia. Jiulize maswali. Kabla hujaanza kula chakula, jiulize. Kabla hujaanza kupika, jiulize, leo ninahitaji nile kitu gani ili kinisaidie nini katika mwili wangu. Epuka vyakula vilivyosafishwa na vinywaji visivyo na lishe. Ndio maana tukafundisha na kusisitiza sana, tumia juisi lishe.
Juisi hizo zitakusaidia kuboresha afya zako, itakujengea seli, yani utaona raha na kufurahia maisha ambayo ni zawadi uliopewa na Mungu. Tathmini, thamini afya yako kwa umakini. Kuwa makini sana. Tathmini afya yako ina thamani gani? Yaani tathmini afya yako thamani yake, alafu utakapozembea na kuacha ikaharibika utagharamika kiasi gani? Bwana alitupatia menyu nzuri ya Edeni, furahia menyu hiyo. Lakini pia kama umeshaanza kuumwa na magonjwa, basi usisumbuke, yupo tabibu mkuu ambaye jioni ya leo ninakutangazia ya kwamba ukimpata tabibu huyo hutajuta. Anasema, njooni kwangu nyie nyote msumbukao na kuteseka na mizigo, nami nitawapumzisha. Mpe Yesu mizigo yako, naye atakupumzisha. Nipende kukukaribisha kwa ajili ya somo la kesho. Kesho tutakuwa na somo zuri, usipange kukosa. Chakula kwa ajili ya uzazi wa mwanaume na mwanamke. Niligusia kidogo nikasema ili kiwanda kitoe bidhaa nzuri na bora lazima kitengenezwe. Usikose kesho, tutagusia hili. Lakini pia tutagusia habari ya kitambi. Kama unalea kitambi, kaa tayari kusikia ufanye nini ili uondoe kitambi na madhara ya hicho kitambi. Bwana awabariki.